Wewe Wakamba wako na Wiper peke yake wabunge.
Spika, sasa angalia.
Kwani wako vyama kwani wako vyama pa Jubilee, UDA, kuna
Mimi angalia, angalia hii sasa. Wewe spika. Spika. Wewe.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Spika, nashukuru kunipa fursa hii niweze kuchangia. Jina langu Samuel Chaka, mtetezi sugu wa Aisha Jumwa profesa, na pia naongea kama serikali. Sasa mambo yako shwari, buheri, na tuko vizuri kabisa kama nchi, tuko na amani, utulivu na ajira zimeanza kupatikana na tunaona mambo yamekuwa mazuri nchini mwetu Kenya. Mr. Speaker, mimi sijawahi kuona ngamia akipitia katika shimo la sindano ama tundu ya sindano. Sasa ninajaribu kuwaza, kuwazua, kujaribu kuangalia Kalonzo Musyoka aweze kuunganisha timu mzima, Eugene Wamalwa, Gachagua ndiye at least yuko na kanafuu, lakini ye hasimami. Najaribu kuangalia, je, hata kama ni kuokoka, jamani, mnaomba sana, kuna dhambi zingine si za kukemea, ni za kutoroka. Hii mambo hayaendi. Sisi tunajaribu kuangalia, tunajua hatuna shida, serikali tunachukua 2027 asubuhi na mapema, na sisi tunatawala kwa rehema zake Mwenyezi Mungu. Mr. Speaker, niseme hivi tu, yule ambaye ana kura katika ule muungano kidogo ni Gachagua. Kalonzo hana kura, na kule kwa Gachagua, Uhuru Muigai Kenyatta former president, tumempa benefit zake zote kufikia saa hii, retirement zake zote tumempa kama serikali, ulinzi tumemwongezea. Sasa hivi utasikia Uhuru tena akipinga serikali. Yaani kwa ufupi, Ruto anatawala. Mr. Speaker, kuna vitu lazima tuelezane.
What is it, Mr. Professor Raman?
Ndugu yangu Chaka amesema Gachagua.
Mr. Speaker, ninaongea kwa ujasiri bila uoga. Nimjibu Profesa Nama, ni mpwani mwenzangu ambaye ameweza kupotea kwa sababu najua Profesa Naman alipoanza kuishi kule zile pande aliweza kuliwaziwa, akaweza kuoa hapa na sasa hana maadili yoyote, anaongea mambo ya uongo. Mimi ninasema bila uoga ya kwamba sijai kusikia kana kwamba Wakamba kuna block 2 million. Sijai kusikia, nasikia kwako wewe. Na kama iwako, mimi tunajua historia. Tunajua ikifika kitu kinatusaidia Mr. Speaker. Ikifika wakati wa uchaguzi, gari za kati zinagawanya Wakamba.
That is that.
Zakati. Kamba wanaenda nyumbani, kura zinaharibika. Na hiyo ni mtindo. Na sio uongo. Mr. Speaker, ukiniambia 2 million votes block, mimi nashindwa inatoka wapi?
What is it, President? Hold on, hold on, hold on, Chaka.
Mwendo wa saa 8 nilikuwa nimelala kidogo nyumbani, nikaona simu. Pastor Chaka. Bwana President, mimi nimelala tu kutoka jana. Pikipiki haina mafuta.
Hiyo ni porojo.
Sasa nikauliza Ruto alileta zile pikipiki hazitumii mafuta. Ikafei leo hii bado wewe ongea juu ya Ruto na hujaenda kazi siku 2 kwa bia mafuta. Uko wapi na wapi?
Mr. Speaker, sijui kana kwamba utanipa nafasi nichangie ama utanifanya nikorogwe.
Proceed.
Mimi sijawahi kuomba mafuta na sikai kuomba mafuta. Mimi ni serikali baba. Siwezi kuomba mafuta kama mafuta mimi niko ndani ya serikali nitaombaje mafuta? Mimi ninaongea nikisema ya kwamba ule muungano uwepo ambao sasa wanasema wameungana ni muungano finyu ambao hata huwezi kutatiza William Samoei Ruto. Tuangalie habari za Eugene Wamalwa ambaye amehost wale. Eugene Wamalwa ana kura ngapi? Na kama Eugene Wamalwa ana kura, tumekuwa kwa Western tukaweza kuwapa bonus ya miwa watu wa kule kwa Kalonzo.
Kidogo, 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 Mheshimiwa.
Huyu ameongea point ikadismisiwa, ametoa hesabu figa, na tunapenda bunge hili watu wakiongea waongee na mahesabu. So yeye atupigie hesabu ya Ruto ni ngapi ambaye atashinda nayo. Huyu amempatia milioni 6, yeye atupatie ngapi ambayo Ruto atashinda nayo. At least ndo tuelewe hesabu. Because yote ambaye anampiga
Mr. Speaker,
tupigie tu maji.
Mr. Speaker, hata yeye mwenyewe ukimuuliza figa huwezi kutabiri, maanake watu wataendelea kuchukua hata kura.
Mheshimiwa, we understand the level of him according to the education.
Mr. Speaker, hiyo niko ni dharau. Mr.
No, because no,
Speaker. Wacha ni withdraw nitoke. Kwa sababu pia mimi najua ukiniambia unaanza kusema mimi
no, you cannot say it. Imagine. Give the number.
Prophet Naman amekupatia 2000 plus ya Wakamba, 4000 ya Gachagua. Wewe tupe figure. Hivyo tu.
Mr. Speaker, mimi siko hapa kushabikia Wiper. Yeye ameongea 2 million, nimesema hakujawahi kuwa na 2 million votes za Wakamba. Na yeye anieleze ni data gani ametumia kupata 2 million. Anieleze amepata wapi? Kwa sababu najua hatujawahi kupata 2 million votes block za Wakamba. Sasa Professor Rama anathibitisha hizo block wametoa wapi?
Mr.
Unajua
Speaker, sir.
Utachoka sana.
Mr. Speaker, sir.
What is it?
Mimi namjibu ndugu yangu Chaka kwa sababu sisi wa pwani tumezoea vile hatuna kura wa pwani, mpaka kule Kilifi kwao hawana kura, wamezoea kununuliwa unga, alafu wao wanapiga kura wanachezewa. Wakamba wanajielewa, wako na mpaka na magavana wao na wabunge wao na MCA wao, wao wenyewe Wakamba 2 milioni sasa wanafanya registration. Wakikuyu Mount Kenya wana milioni 4, wana milioni 4 plus. Sasa Ruto ana milioni ngapi? Na Aisha Juma atapeleka nini? Na yeye amechaguliwa kama kwa bodi Aisha Juma.
Tulia.
Mr. Speaker, Mr.
Mr. Deputy, jibu swali.
Speaker, nataka kujibu kulingana na ufasaha nilionao.
Very good.
Na sio kujibu kwa sababu niwafurahishe.
Yeah.
Yeye akiongea habari za kwamba Wakamba na magavana wao, sisi Wagiriama pia tuna magavana wetu. Mkisema Wakamba na wabunge wao, kwani Gonziro ni mbunge wa Kikamba? Sisi Waduruma pia tuna wabunge wetu. Kwa hivyo nyinyi mna wabunge wenu kulingana kule mnaishi. Kwa hiyo kama ni sehemu za Ukambani kuna wabunge wa Kikamba na hapa Pwani kuna wabunge wa Kipwani. Kwa hivyo wewe usituambie habari za wabunge wao. Ukisema habari za kura, tunajua namba, sisi tuko wangapi na wao wako wangapi.
Wapwani wako na vyama tofauti, wapwani wako na vyama tofauti, Wakamba ni Wiper.
Ruto yuko na ngapi? Order, order! Order wewe! Wewe order!
Wewe vipi bosi?
Wewe!
Wakamba wako na Wiper peke yake wabunge. Kwani wako vyama tofauti, kwani wako vyama pa Jubilee, UDA, kura ziko Wiper.
Order! Order! Order!
Mr.
Order members.
Speaker,
Mheshimiwa Chaka, summarize in 1 minute and a half.
Mr.
Order, order! Nyakundi with your friend there, order! Order, member. 1 minute to wind up.
Mr. Speaker, mimi nimevurugwa hata sijui nimesikia wapi. Kwa hivyo umeruhusu Profesa Raman aharibu, alete mambo ya Jubilee, ameleta mambo ya nini? Hata Wakamba pia wako Wiper, wengine wako UDA, wengine wako ODM. Mbona haya yote hayataji visawa nini? Mimi naendelea nikimaliza kusema hivi. Sisi watu wa UDA, sisi serikali ya Kenya Kwanza, hatuongee habari za ukabila vile ambavyo mnashabikia. Hatuongee kura za Wakamba wala kura za Wajaluo wala kura za kina nani. Tunaongea kura za Wanakenya ambao wamekubali kumchagua Rais William Samoei Ruto kama Kenya, rais wa Kenya, Mr. Speaker. Na kama ende rais wa Kenya, kila kona, pande zote za dira tuko na uungwaji mkono. Sasa tukisema habari za Kalonzo, wewe nionyeshe hapa Pwani msee wa Wiper hapa Pwani. Tukiongea habari hizo,
Utange, utange.
Utange sijathibitisha kama hata huyo ndio Wiper kweli.
Mheshimiwa, tunaongea fact.
Mimi namalizia sawa.
Utange MCA ni Wiper.
Sawa. Ni sawa msee wa Wiper. Na je, Utange kama ingekuwa watu wa Utange ambao ni Mijikenda wanapiga kura kikabila kama Professor Raman.
Mombasa wabunge wake ni wangapi? Mombasa
Order,
Mombasa mbunge hapa Mombasa mbunge ni nani wa Kibombio?
Sawa, keti.
Wangapi hapo Njaka bwana? Hapa kuna mbunge wangapi hapa?
Tuko ni Mr. Naman.
Mr. Speaker, mimi
Professor Naman. Order wale members. Chaka, wewe ulikosa nidhamu zaidi ya yeye.
namalizia nikisema hivi, mimi sitaongea vitu ambavyo sivijui na sitadanganya watu. Mimi nitaongea ule ukweli naojua, na ukweli ndio huu Mr. Speaker, ya kwamba kwenda juu chini, Rais William Samoei Ruto Mimi ninaamini ya kwamba mbele za Mwenyezi Mungu yeye bado atakuwa rais 2027. Wakati kama huu wa leo tukishabikia, tukiunganisha marais hapa Kenya, tukampenie Raila apate ile kiti, na Kalonzo, Eugene Wamalwa na Ken Onyonka wako pale wakiincite Wakenya kana kwamba hii serikali ni mbaya, wanaonyesha nyinyi kwa jamii ya kimataifa. Tunasema ya kwamba waende juu chini, rais ni William Samoei Ruto. Kalonzo, ngojee sana.
Uongo.